Dakta, karibu kwenye taarifa kamili. Langu jina ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans atakuwa akinisaidia kukalimani taarifa hizi kwa lugha ya alama. Salia nami hadi tamati. Na moja kwa moja tuking'oa tuanze na taarifa hii ambapo wanachama kadhaa wa muungano wa madaktari nchini wamejeruhiwa walipokuwa wakiandamana leo jijini Nairobi, akiwemo katibu wao mkuu Davji Atellah ambaye anatibiwa kwa sasa. Daktari hao wanapinga kuchelewa kuajiriwa kwa wanagenzi kwenye sekta hiyo. Madaktari hao walikuwa wakielekea kwenye hazina ya kitaifa ambapo askari walianza kufyatua vitoa machozi na kwa waandamanaji hao. Akizungumza nje ya hospitali ya Nairobi ambako Davji anapokea matibabu, naibu wake Dennis Miskellah alitishia kutangaza mgomo wa madaktari nchi nzima wakati wowote kuanzia kesho ili kulaani kitendo hiki cha ukatili dhidi yao.
Today we had planned to do a peaceful demonstration, just like we've done earlier on in the month, to compel the government to post the medical interns, some of whom are with me here. These young colleagues of ours have waited for 8 months for a compulsory posting of internship. And even worst of all, we have to also condemn that in the whole violence meted on the doctors, 25 young doctors have been injured in the stampede that followed and the subsequent tear gas canisters that were shot at them for no reason at all. All these young people are asking for is to be given a chance to serve Kenyans. It is a lot of pain in our heart that we sadly report that the SG was hit in the head and he collapsed. We want to thank the well-wisher who availed her car to bring the SG to the hospital. The SG is at the Nairobi hospital right now, where he's undergoing treatment. We hope and pray that he will pull through.
Na mtazamaji, sasa tunaungana na katibu